Mhubiri wa kanisa la New Life Prayer Center eneo la Mavueni, kaunti ya Kilifi, Ezekiel Odero amefikishwa katika mahakama ya Shanzu jijini Mombasa. Maafisa wa polisi wameiomba mahakama kuwaruhusu kumzuilia Odero kwa siku 30 wakisubiri kukamilika kwa uchunguzi na kuwasilisha faili kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP. Maafisa wa upelelezi wameiambia mahakama kuwa wana ushahidi kwamba baadhi ya watu waliofariki katika kanisa la Odero walizikwa katika kipande cha ardhi cha mhubiri mwenye utata wa Shakahola Paul Mackenzie. Haya yanajiri baada ya mhubiri Odero kukamatwa kwa madai ya kuwa na uhusiano na mhubiri Paul Mackenzie anayetuhumiwa kueneza itikadi potovu katika mafunzo yake ya kidini ambaye amesababisha vifo vya takriban watu 100 eneo la Shakahola, kaunti ya Kilifi. Odero alinunua kituo cha runinga kwa Mackenzie. Vilevile anachunguzwa kwa madai ya ulaghai, uenezaji wa itikadi potovu za kidini na uhalifu dhidi ya binadamu miongoni mwa makosa mengine. Kesi hiyo itasikilizwa tena Jumanne juma lijalo.
Based on the interrogations and interviews that have taken place so far with the respondent who is before court, admittedly based on a purchase whose, Your Honor, the permits that we are talking about that were issued by the county government have not been annexed, but are available for the court's inspection